Biashara na Ramadhani hii imekuwa ngumu kweli. Kaka, mambo?
Majaribu haya. Poa.
Ah, hautaki huduma leo?
Huduma? Ah, we mimi nikutake wewe? Mi nimefunga kwanza mwezi wa Ramadhani huu.
Kaka, sasa hivi lakini si usiku.
Ah, we dada.
Subiri basi we mkaka.
Nini?
Mbona haraka hivyo jamani? Ah, kuna kitu nataka nikwambie.
We dada, unanijua mimi?
Hapana.
Sasa kama unijui unataka kuniambia nini?
Ah, mimi hapa huku mgeni.
Kwa hiyo
Sasa mwenyeji wangu nampigia simu hata haipatikani, na sasa hivi usiku mimi naogopa mimi. Niko naomba unisaidie, unistiri tu hata kwako hata usiku wa leo.
Ah, dada, mimi sidhani kama huo ni uamuzi mzuri. Mimi binafsi hapana.
Tafadhali naomba unisaidie, mimi mtoto wa kike, naweza nikabakwa huku mimi.
Na hii mitaa hii.
Hii mitaa mimi mgeni naogopa.
Okay, nakusaidia ila asubuhi.
Ndio nitaondoka.
Okay, tuondoke.
Asante kwa kunisaidia kaka.
Ah, acha sasa kunigusa, mimi kesho nafunga Ramadhani. Okay sister, utalala hapo. Chumba si umekipenda?
Asante.
Ah, vizuri. Jisikie kama upo nyumbani.
Ah, sawa.
Ah, shika ili hapa taulo, sijai kulitumia hilo. Unaweza kwenda kuoga bafu lipo kule.
Ah, asante kaka, asante sana.
Da, ipisi kali ingekuwa sola Ramadhani. Sijui.
Sasa huyu akichomoka na mtego huu.
Mbona kanoga hivi?
Ah, nimetoka kuoga mimi.
Mwezi huu mitihani.
Ah, jamani, mbona kama kuna kitu unashangaa shangaa hivi?
Ah, hamna, kawaida tu.
Kawaida kweli? Mbona mi naona kama uko sawa yani. Hem, sogea basi huku kidogo. Sogea huku, mi nasikia baridi bwana. Unajua nimetoka kuoga.
Dada, mi mtu wa dini. Hapa nyewe unatetelesha imani yangu.
Kwa hiyo tutakuwa tugusani leo, kisa tu imani yako. Mi nataka uniguse bwana.
Tu dada huyu utakuwa katumwa.
Au wewe unaonaje jamani eh? Sawa na bure tu.
Sawa na bure? Yaani naweza nikakugusa yani bure bure?
Unaweza ukanigusa karibu na bure tu.
Ah, Unajua mi naheshimu mwezi huu.
Wewe tu. Funga bwana hiyo laptop yako nikupe tunda alijatoka mtini.
Basi usimalizie kusema. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka.
Okay, basi utafurahi. Sasa hapa kumesha kucha, ngoja nimwamshe huyu niondoke. Nimesearch nyumba nzima hamna hela. We kaka we. We mkaka we, mbona unalala kaa pono jamani? Hebu amka basi.
Kwani kumekucha?
Amka bwana, mi nataka niondoke. Kumesha kucha.
Ah, kwa hiyo ndio unataka kuondoka dadake? Mbona kama bado hakuja kucha vizuri?
Kumesha kucha, ila wewe utakuwa na uchovu tu wa jana usiku.
Ah, we acha tu. Hapa karibuni sije kupata show kama yako.
Upo vizuri. Ehe, hela yangu iko wapi?
Eh, hela? Hela ya nini tena?
Ha, hela ya nini unauliza?
Eh, nataka nijue hela ya nini.
Jana si nilikwambia sawa na bure au?
Ah, sasa sawa na bure ndo nini yani? Nataka nikulipe. Kwanza hapa yenyewe ushanitia dhambi, mwezi wa Ramadhani huu nimefanya mambo ya kipumbavu na sasa hivi hapa unaoncha.
Nilikutuma, sio mwenyewe umeingia kwenye kishawishi.
Basi taja namba kwa simu nikurushie.
Kumbe akili za kujiongeza unazo eh?
Eh, ila ulivyonifanyia sijapenda.
Hebu andika namba, acha upuuzi wako.
Okay, hiyo hela nitumie kashi ngapi?
Kama 200,000.
Du, 200,000?
Eh, 200,000 tu, hata sio nyingi. Ila siku nyingine ujifunze. Umenisikia eh? Ukiona mwanamke
anakutia katika kishawishi, usishawishike kipumbavu. Mheshimu Mungu wako. Mbwa.
Toka hapo.